Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tutakwenda kutazama katika kitabu chetu kinachoitwa Ashamilu fi Usuli Dini, kilichoandikwa li Imami al-Haramaini al-Juwaini. Huyu ni mwanachuoni wa mwaka wa 478. Na leo tutakwenda kutazama Almabadiul Ashara liilmi Tauhid, kwa maana darsa hili ambalo litakwenda kutazama ilmu ya tauhidi. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunakwenda kutazama ilmu ya at-tauhid, kwa maana ilmu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala maana yake kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye huyo Allah ndiyo muumbaji, ambaye huyo Allah ndiyo mtoa riziki na kila sifa ambazo zinazomstahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ili isitokee watu wakaja wakakwambia, tauhidi bwana zimegawanyika katika makundi matatu. Kwa hiyo ukiwa unaamini rububia ilahia ukawa hauna, umeamini sehemu fulani ya Mungu, Ukristo huo. Yaani huo ni Ukristo kabisa, kuisha kazi katika hali za namna hiyo. Lau kama zitakuwa zimegawanywa tauhidi kwa lengo la kufundishia tu, mathalan kama kuwaelekeza watu, haina tatizo. Lakini ukasema una rububia hauna uluhia, yaani hiyo kabisa ni Ukristo mambo leo, na havikufundishwa na Bwana Mtume Muhammadin, na hiyo ni bid'atun dalala, ni upotevu kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Insha Allah. Kwa hiyo tunaanza at-taarifu biilmi tauhidi, kwa maana taarifu katika ilmu ya nini? At-tauhid. Taarifu yake ni nini? Na hapa ndiyo kwenye maarifa ya kujua tauhidi yenyewe.
Lazima kwanza ujue definition, kwa maana taarifu yake, ndipo utajua unachokisoma ni nini katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Haya, litauhidi thalathatu maanin, lakini tauhidi ina maana ngapi? Sasa hapa naomba tuwe makini sana. Kuna watu wakisikia maani, yeye anafanya ndio aksamu, anafanya ndio migawanyiko. Na hizi ndio akili za mawahabi. Karibu wote duniani akili zao ziko hivyo. Akisikia thalathatu maanin, unaona. Sasa hawa watu akili zao zishaingia mafuta ya taa. Kama vile nimemuona mwanaharamu mmoja
Kugawa tauhidi ni bidaa, kugawa tauhidi ni uzushi. Sasa hebu tumsikilize mwenyewe maneno yake. Haya ni maneno ya wapambe wake kina Yusuf Diwani, waganga waganga hawa vijichawichawi vidogo vidogo hivi. Hawa weka pembeni, hivi vijisufi havina wazni yani katika masala ya kielimu.
ambaye yeye ameniita mimi kama vile Yusuf Diwani, wale waganga waganga, wachawi wachawi hivi. Maadamu kanitaja kwa jina na kaniita mganga mganga, mchawi mchawi hivi, basi kadhalika na mimi niseme kama alivyo mtoto wa Bachu, mwanaharamu mwanaharamu hivi, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tutakwenda kufahamiana vizuri katika hali ya namna hii. Huyu mwanaharamu huyu wakati anataka kujipapatua baada ya kushindwa na Sheikh Kidawa, sasa anavamia vamia watu ili kuwatoa watu katika attention ile ambayo itakawafanya watu wajue huyu alishindwa. Sasa anachokifanya ni kuwalaghai watu, kuwavuruga vuruga, mara kamparamia yule, kamrukia yule, kamrukia, ili kuwatoa watu kwamba wajue kwamba huyu kapigwa. Na ndiyo kanuni yake ilivyo. Alipigwa Tanga akafanya hivyo hivyo, akaenda akapigwa Mombasa akafanya hivyo hivyo, kaja akapigwa tena Zanzibar. Hii ni kanuni yake. Wala msiwate tabu na kule kuwavamia vamia watu, kamrukia mtu, ule ni wanaharamu, ushapanda kichwani. Kwa hiyo hata msipate tabu. Mwanaharamu ana tabia hii. Moja miongoni mwa sifa zake ni kuyatia dosari mazuri ya watu, moja. Pili, mwanaharamu miongoni mwa tabia zake ni kuchunguza chunguza dosari za watu, mbili. Tatu, mwanaharamu katika sifa zake ni kuwavunjia heshima watu. Hatazami umri wa mtu, hatazami ilmu ya mtu, hatazami cheo cha mtu, wala hatazami mujitama unamuonaje mtu huyo. Mwanaharamu ana tabia hiyo ya kuwavamia vamia watu katika hali za namna hiyo. Sasa ukiziona sifa zimeambatana kwa huyu mtoto wa Bachu, mwanaharamu huyo msipate tabu, wanaharamu shapanda kichwani. Kwa hiyo kwa kuwa wanaharamu mpanda kichwani, anachofanya ni kudhihirisha wanaharamu wake yeye pamoja na genge lake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru, atuondoe katika majambo mabaya mabaya, na muondoe huyu mwanaharamu katika wanaharamu katika hali za namna hiyo. Itikieni dua.
Allahumma amin.
Sasa kwanza hili neno la mganga mganga hivi, mchawi mchawi hivi, mganga mganga. Sasa maana ya uganga kwanza maana yake nini?
Na Yusuf Diwani, waganga waganga hawa vijichawichawi vidogo vidogo hivi.
Yaani kwa akili yake anajua kwamba akisema mganga ndo maana yake nini yani? Ndio kitu kibaya au ndo sifa mbaya? Basi angeanza kuwa na sifa mbaya nani? Ibnul Qayyim kaandika tabu zima tena anasema atibu an-nabawi, mganga wa kiutume. Unaona kazi mganga wa haya. Kuna watu wanaenda hospitalini wanakuta wameandikiwa mganga mkuu. Kwa hiyo unataka kutuambia nini? Ndio maana yake mshirikina mkuu yuko pale. Jamaa, lugha hao vipi hawa? Sasa hata lugha ndogo hii mtu anashindwa kuelewa. Huyu anaweza kuwa kiongozi wa dini huyu? Ndio maana huyu ni mwanaharamu, na bahati nzuri mwenyewe kajithibitishia mwenyewe. Nuthbitu bima athbatahu linafsihi, tunathibitisha yale ambayo alijithibitishia yeye mwenyewe, sikasema yeye mwenyewe. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Tunakwenda sawa ndugu zangu. Hii yani tauhidi thalathatu maanin ina maana ngapi? Ina maana ngapi? Twende vizuri. Ahduha, moja katika hizo maana tatu, lughawiyun, ni ya kilugha. Yani tauhidi kilugha huwa alilmu bi anna shay'a wahidun. Tunaona sawa? Maana yake nayo ni ilmu ya kwamba kitu ni kimoja. Ukisema at-tauhid maana yake unakusudia kitu hiki Hakina cha pili chake wala cha tatu yake, ni kitu kimoja, at-tauhidu.
Kimoja.
Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema tauhidi zipo tatu, ili uwe Muislamu lazima uwe na uluhia, lazima uwe na rububia, lazima uwe na asma wa sifat. Fahamu kabisa huyo ni mtu ambaye anaye wafanyia tenda Mayahudi katika hali za namna hiyo, kwa sababu hizi tauhidi tatu za mtindo huo, elewa vizuri, narudia tena Kiswahili hiki, tauhidi tatu kwa mtindo huo wamezitengeneza Mayahudi, wakazichomeka katika dini tukufu ya Kiislamu kwa lengo la kuwakufurisha Waislamu na kuwatia makosani. Khalas. Sasa tauhidi zikiwa za namna hiyo hazikubaliki, na hiyo ni bid'a, havikuthibiti mbele ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Cha ajabu sasa, huyu mwana haramu huyu mtoto wa Bachu, nimeona mimi ile clip yake alonitaja mimi, kwa kuwa yeye amenitaja na mimi namtaja dhahiri kabisa. Katika ile clip yake kaweka pale maneno ya Sheikh Othman Maalim alafu anaweka taaliki katika maneno ya Sheikh Othman Maalim. Wallahi, kuna msemaji mmoja alisema imefikia wakati maneno yako we mwenyewe inatakiwa uyawekee wakili kwa ajili ya kuyalinda yale maneno. Yaani maneno anasema mtu, alafu anakuja mtu kuyawekea sharhe ya akili yake yeye katika maneno ya mtu mwingine. Si matatizo haya? Anaweka sharhe katika maneno ya mtu mwingine kwa fikra zake yeye, anafikiria yeye kumfikiria mtu huyo. Na huu ndio uwahabi ulivyo. Uwahabi ni uongo uongo kuwaongopea watu. Uwahabi ni uzushi uzushi kuwazushia watu katika baadhi ya majambo. Ndio uwahabi ulivyo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunakwenda katika mustawa ambao ulikuwa mzuri. Kaweka pale kitabu chake, anasema kita tunasema sisi tunasema. Angalia, anasema yoyote yule ambaye atakasema tauhidi ni bid'a, mgawanyo wa tauhidi ni bid'a, sisi tunasema, sisi tunasema. We nani kwanza mpaka useme sisi tunasema? We ni nani katika dini ya Mwenyezi Mungu? Ni nani wewe katika dini ya Mwenyezi Mungu mpaka wewe unasema? We nani? Mwanaharamu mmoja tu wewe, alafu useme mimi nasema, sisi tunasema. We nani? Haya, katika kitabu chake aliweka pale, wallahi bahati mbaya huyu mtoto huyu mwanaharamu, kanuni yake ilivyo, ukimseti anajaa. Alafu unajua kinachomdhuru huyu ni comment zile katika genge lake ndio zinazomdhuru. Anahisi anajua sana kwa zile comment za upumbavu ambao wanamtia ujinga, na anahisi anajua sana. Tena bahati mbaya sasa zile comment zenyewe ana comment yeye mwenyewe, kwa sababu swala namna lilivyo, yeye mwenyewe ana karibu akaunti 10 feki, moja ndio original. Hizi feki zina majina ya watu wengine, na ambapo hata mimi naweza nikafanya hivyo, lakini ina maana gani sasa? Kisha akishatuma mada yake anaanza kucomment pale yeye mwenyewe katika majina zile comment, katika zile ambazo akaunti ambazo hazina jina lake, anaanza kwa wewe ni shehe mkubwa sana. Anakuja ya pili, wewe ni shehe hatari sana, tunafaidika sana. Anakuja watatu, kwa kweli tunapata faida kubwa sana. Sasa kuna watu wengine wakiona comment 4 5 zinamsifia yeye, wanahisi kwamba wale watu wanamuelewa sana, kumbe ni yeye mwenyewe ndo anaandika zile comment katika mazingira kama hayo. Mwingine naye anakuja anafuatisha pale kuandika katika hali za namna hiyo. Sio ghushi katika Uislamu. Ndio maana sisi tumeamua tufunge comment katika akaunti yetu. Kwa sababu gani? Upumbavu wa namna hiyo hatutaki. Hatutaki upumbavu wa namna. Alafu hakuna mwanachuoni anaweza kupatikana kwa kupitia kwenye comment. Yaani hata ukiona hii kurupu kurupu kaja kufika mpaka kunitaja mimi, unajua maana yake nini? Kuna mtu akachukua klipu yake kaniweka mimi picha yangu pale, alafu akaandika maneno yake, na yeye alivyoipata sasa, kwa alivyokuwa mtu mpumbavu ambaye huwa hakai akatafakari. Yaani huyu mtoto huyu mwanaharamu kwa kukurupuka ni namba moja, anakurupuka mno. Alafu anawaongopea watu kwamba Yusuf Diwani, mimi nimewaita waje katika mjadala, wanakimbia kimbia wanakimbia. Nani anaweza kukukimbia we mwanaharamu we? Kwa uelewa gani uliokuwa nao? Uelewa kweli unauelewa we katika dini ya Mwenyezi Mungu wewe? Sasa mimi nasema hivi, muda wowote mimi niko hapa darasani kwetu hapa Mbagala Kizuiani, njia ya kuelekea jeshini, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Wakati wowote njoo, iwe asubuhi njoo, Iwe mchana njoo, iwe usiku njoo. Tena wala hata usisubirie kwanza tuanze kupigiana simu eti tupangane siku fulani siku, wewe njoo tu, njoo ghafla. Mimi wala sihitaji kujipanga katika mada hii, kwa sababu najua kabisa sina haja ya kuja na kitabu wala karatasi, sina haja. Kwa sababu yote ambayo wewe yani vitabu uliokuwa navyo au hizo ibara utakazozileta huzielewi kabisa, na kuuia hizo hizo ibara zako katika hali za namna hiyo. Mimi hii mada ni mada ya kujipanga kweli kabisa, najipanga, napoteza muda wangu eti najipanga, naenda kujadili na mwanaharamu. Hakuna vitu vya hivi. Kwa hiyo mimi ninachosema, anapowadanganya watu kwamba aliniita, wapi aliniita na siku gani, watu walivyokuwa waongo hawa, alafu wanajifanya wanaishi kisunna. Kuna sunna ya uongo duniani? Kuna sunna ya uongo katika dini? Ameniita wapi mimi? Sasa mimi namuita yeye aje hapa Mbagala Kizuiani, barabara hii ya kwenda jeshini ya lami, hapa potezi kabisa. Ukifika ukiuliza tu hata hapa potezi, muda wowote, wakati wowote, mimi niko tayari, aje hapa. Wala sitaki tupigiane simu eti wote tunapanga nini? We njoo tu, muda wote tukishafika tumekutana hapa, tunalianzisha. Khalas, habari imeishia hapa. Kuna haja ya kujipanga katika mada hii, mada ya kitoto kabisa hii. Haya, anakuja anasema kwamba hii sio bid'a, alafu anasema, anasoma maneno ya wanavyuoni wake. Hayo maneno aliyoweka hapo ukiyatazama yanampiga yeye mwenyewe yanampiga kwa sababu anasema kwamba hii migawanyo ya tauhidi walioigundua ni wana wa vioni. Sikiliza maneno ikhtaraa, maana yake amegundua baada ya kukaa anaungaunga. Ndio maana ikaingia taulil mutawaa katikati ya hicho kitendo, kama hajui sasa. Kwa hiyo wamegundua wana wa vioni. Cha ajabu anasema, lakini si wao tu, bali waligundua hayo kwa kufatia nini? Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani nzima imeeleza rububia, imeeleza uluhia, imeeleza asma wa sifati. Si ndio maneno ya wanavyuoni wake hayo anasema hivyo? Kumbe waliogundua hayo ni kina nani? Waliogundua hayo ni kina nani? Lakini kwa kufuata nini? Kwa mujibu wa kitabu chake hiki ambacho alichokileta yeye katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa waliogundua ni wanachuoni kwa mujibu wa Qur'an, alioshushiwa Qur'an hakugundua hilo, wewe hujiulizi. Kwa hiyo kwa kuwa alioshushiwa Qur'an hakuligundua hilo, kaja kugundua mwanachuoni wake, maana yake hilo jambo linaitwaje? Linaitwaje? Bid'atun dalala, kwa sababu halikuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad. Ili liwepo kwa Bwana Mtume inatakiwa aje atuambie hapana, lipo, na Mtume amesema inqasama tauhidu ila thalathati aqsamin, ili sasa mambo yawe yamekwenda sawa. Lakini kumbe walogundua ni wanavyuoni, tena wamegundua wanavyuoni kwa kuifuata nini? Qur'an. Qur'ani ambayo huyo aloshushiwa mwenyewe hakugundua. Sio maana Muhammad Abdul Wahhab akasema hata kitabu chake masaili haya ya tauhidi tatu masahaba wengi hawayajui. Yaani kaja kuyajua yeye, maana yake unataka kusema Mtume hakufundisha au la? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua hayo, maana yake alikaa nayo kafanya khiana, si ukafiri huu? Muhammad Abdul Wahhab sikasema hivyo kwamba masala ya tauhidi tatu katika kitabu chake cha tauhidi watu wengi, masahaba wengi hawajui, kajua yeye, ila masahaba hawajui. Sasa hiyo imetoka kwa Mtume, imetoka kwa nani? Si kwa Abdul Wahhab. Matatizo makubwa sana hawa watu. Sasa ukisoma hicho kitabu chake alicho, yani huyu mwanaharamu huyu haupati tabu hata kumkaanga, wallahi wa rasuli, wala hata usisumbuke, anakurupuka, hafikirii, hatumii akili. Maneno aliyoleta hapo yanampiga mwenyewe. Kumbe wana wavumbuzi wa hizi tauhidi tatu ni wana wa haya. Anasema Uthman Maalim amejikoroga yeye mwenyewe. Sikiliza maneno yake, kuna tanakudhu katika kauli yake ya kwanza na tanakudhu katika kauli yake ya pili. Kwa nini? Kauli ya kwanza alisema tauhidur rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma'i wa sifati inapatikana katika suratul Ikhlas, inapatikana bishatta anwaiha wa ashkaliha, katika aina zake zote kabisa na maumbo yake yote inapatikana katika hali za namna hiyo. Alafu anakuja sehemu ya pili anasema Ikiwa kama sisi tunaamini kuna bid'a nzuri na tunaamini kuna bid'a mbaya, anasema yeye sasa Muhammad Bachu, sisi, yani wao wana uwezo wa kuweka sheria kati, sisi hatuamini kama kuna bid'a nzuri. Anasema huyu mwanaharamu yeye haamini kama kuna bid'a nzuri, yeye bid'a zote ni mbaya. Hapa anaanza talbisi zake sasa Uthman Maalim kwa ajili ya hawa waganga waganga hawa kina Yusuf Diwani hawa. Na mimi namtaja kwa sababu kanitaja, asingenitaja na mimi nisingedili naye, lakini kwa kuwa kanitaja na mimi namtaja dhahiri kabisa. Hii ndo kanuni yangu, sikuachi. Ukinitaja na mimi sikuachi, takumimina tu. Sasa akasema hivyo. Baada ya kusema sasa, sikiliza alivyokuwa huyu mtu ni mnafiki, anaanza kutaka kuwaaminisha watu katika mambo kama haya. Kwanza mimi nikwambieni ndugu zangu, nyinyi wenyewe tazameni ile klipu ya Sheikh Uthman Maalim, ni ya leo ile. Yeye anasema jana Uthman Maalim kasema hivi. Huyu Uthman Maalim wa klipu hii ni Uthman Maalim wa leo huyu? Miaka mingi sana, sio Uthman Maalim tu. Labda niseme kitu ieleweke, mimi mwenyewe nishafanya mada za staili hiyo, na katika watu ambao tuliweza kuanzisha Uwahabi Ifakara, mimi ni mmojawapo. Lakini baadaye, baada ya kufuatilia yale matauhidi na kubaini, nikagundua kuwa huu ni mpango mkakati wa Kiyahudi. Mayahudi wamechomeka watu wakatengeneza mifumo ya tauhidi za ovyo ovyo kwa lengo la kusababisha matatizo baina ya Waislamu. Baada ya kulibaini hilo, nikaachana na genge hilo. Kwa hiyo akipatikana mtu anaweza kuchukua klipu zangu za zamani akakutana nimeeleza hivyo hivyo namna kama jinsi ambavyo alivyoeleza nani, Sheikh Uthman Maalim. Baada ya kubaini kumbe tunamtumikia Yahudi kwa haya matauhidi yasiyokuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad, nikaamua kufanya nini? Kuachana nayo katika hali za namna hii. Kwa hiyo sio maajabu kukuta kwamba mtu aliongea hivyo wakati uwahabi unaingia huku kwetu. Watu wengi sana waliathirika na silsila hizo za kiwahabi, wengi mno. Mmoja wapo mimi niliathiriwa na taratibu za kiwahabi, lakini baadaye, baada ya kutazama kwa kina, nikabaini tumepigwa hapa, tunamtumikia Yahudi na sio Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Nikaamua kuachana. Sasa anaweza mtu akatafuta klipu zangu za zamani akaona na yeye nilishabaini kwamba sio, ndio maana nimeachana nayo, kama alivyobaini Sheikh Uthman Maalim ya kwamba haya sio, akafanyaje? Sasa eti mtu anatafuta klipu iwe ndio hoja ya kumtetea yeye, hii ni ishara ushashindwa. Kama unatafuta klipu za watu ndio udandie, ushachemka wewe, huna hoja, ndo maana yake. Sasa unatafuta kudandia dandia ionekane wewe upo katika watu washakushtukia, ushapigwa na Sheikh Dawa. Sasa unatafuta namna gani kujipapata kuwavuruga vuruga watu akili ili uwapotezee wasijue kama ulishindwa. Umtoi mtu katika reli mzee. Na mimi nakwambia yani wewe njoo muda wote. Maneno ya kishenzi na yajua mbwembwe mbwembwe za ovyo ovyo hizo. Tena mimi ndo bingwa wa mbwembwe. Mimi nimezaliwa mjini bwana. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Yaani mimi mjini naujua. Leta mbwembwe za ovyo ovyo. Hatari sana. Sasa tauhidi ni kitu kikubwa sana, ndio msingi wa dini. Kwa kuwa tauhidi ndio msingi wa dini, swali ni tauhidi hiyo ya kufurisha watu? Ni tauhidi hiyo ya kuwatia watu makosani? Tauhidi tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa akili za hawa watu kila sehemu akiona Rabb, rububia hiyo, akiona Allahu, uluhia hiyo, Arrahmanur Rahim, asma wa sifati hiyo. Hizi ndio tauhidi. Hapa ndio kuna tauhidi, hapa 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 hapa. Hivi mnawaelewa kweli hawa watu? Kuna watu wapumbavu kama hawa wana haramu hao. Yaani neno Rabbu ukifanya zile tasrifati zake, yani kama hawajasoma swarfa vile hawa watu hawa. Yaani zile tasrifati zake, akikuta mahali tu pameandikwa rububia, ay ay ay, umeona? Mpaka Imam Malik amesema naye rububia, anajua hii tauhidu rububia. We mzee wewe, kuna tasrifati ya maneno. Maneno yanaweza kukaa mahala kutokana na maana inayotakiwa katika mahala fulani, ndio maneno yanabadilika katika maani hizo, katika tasrifati hizo. Sasa ile migawanyiko ya maneno au tasrifati za maneno, wao ndio wanafanya migawanyiko ya tauhidi. Yaani watu wapuuzi sijawahi kuona kama hawa wana haramu hawa katika hali ya namna hiyo. Sasa wanasema ahduha, ya kwanza lughawiyun, kwa maana kuna tauhidi kilugha. Wa huwa alilmu bi anna shay'a Wahidun, nayo ni ilmu ya kwamba kitu ni kimoja tu, ndiyo maana ya tauhid. Tunakwenda sawa? Wathaniha, na pili yake shar'iyun, kuna tauhidu kisharia. Kisharia ni nini? Huwa ifradu lmabudi bilibada maa itiqadi wahdaniyatihi, nako ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilibada, kwa kumfanyia nini? Ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala maa i'tiqadi wahdaniyatihi, pamoja na kuzingatia umoja wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakisikia maneno haya, unaona wamegawanya. Hata ulama ul-ashaira wamegawanya tauhidi. Nani kakwambia kuna mgawanyiko hapo? Hizi ni maanin litauhidi thalathatu maanin, lina maana ngapi? Ndio migawanyiko sasa hii. Hivi neno maana na neno mgawanyiko ni maneno yanaenda sawa sawa, ni muradi faya, si maneno tofauti kabisa. Sasa hawa mabwana kwa kuwa ni tenda maalum, hawaelewi maneno ya Mungu, hawaelewi maneno ya Mtume, hawaelewi maneno ya masahaba, hawaelewi hata maneno ya wanavyuoni wao wenyewe. Shida ni shida sana. Haya, watasdiq lakin biha, lakin kadhalika, na kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhatan wa sifatin wa af'alan, kusadikisha dhati yake na sifa zake na matendo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usadikishe, ukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mtendaji, ukubali Mwenyezi Mungu dhati yake, lakini ukubali sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anasema unaona, hapa kuna sifati na kuna afali. Hizi ni tauhidi mbili tofauti. Nani kakwambia maneno haya? Hizi ni maana, hizi ni maana katika hali za namna hiyo. Falaisa hunaka dhatu tushbihu dhatahu, hakuna dhati yoyote inayofanana na dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamini hivyo katika hali za namna hiyo, hakuna dhati yoyote inayofanana na dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sifata tushbihu sifatahu, lakini kadhalika na wala hakuna sifa yoyote ambayo inafanana na sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Khaliq ni muumbaji. Ukisema khalaqtul kalama, maana yake kwa mawahabi wewe utakuwa ushakuwa mshirikina, kwa sababu amegawanya tauhidi katika sehemu ngapi? Ili kuwafanya watu kuwaingiza makosani bila pasipokuwa na makosa. Ukisema khalaqtul al-kalama, maana yake sasa nimeumba maneno. Maana yake nimeanzisha maneno katika lugha hiyo. Sasa wao maani hawana, anachukua vile vile jinsi ilivyo, hawana tauria, hawana balagha, hawana chochote. Wahuni wakubwa hawa, sawa. Wala fila yushbihu af'alahu, na wala hakuna kitendo ambacho kinachofanana na kitendo chake. Ukisema yani khaliqu kulla shay'in au khaliqu kulli shay'in, anaumba, ni muumbaji wa kila kitu. Kuna mtu au yoyote katika viumbe anaweza kufanana na sifa hiyo? Hakuna. Lakini kuna mtu ambaye yakhluqu, anaumba, walaisa kulla shay'in, lakini haumbi kila kitu. Wapo. Na ukisema anaumba maana yake anatengeneza. Ndio makasidi katika hali za namna hiyo. Sasa kwa kuwa wao waligawanya katika asma'i wa sifat, ukisema khalaqtul kalama, wewe ni mshirikina. Hivi ni hakika kweli ndio inakuwa hivyo? Sasa wahuni hawa ndio wametengenezwa katika mazingira kama haya, na sisi tunakataa tauhidi kwa mtindo huo. Hizo tauhidi tatu zinakataliwa kwa mtindo huo kwa sababu zimetengenezwa na tija yake ni kuwafanya wanadamu kuwa ni washirikina, hata kama hawana huo ushirikina, na ni mpango mkakati wa Kiyahudi. Tunakwenda sawa? Au huwa ithbatu ghairi mushabahatin lidhawat wala muattalati an sifat, au kadhalika ni kuthibitisha uthibitisho ambao usiokuwa na mfanano. Yani Mwenyezi Mungu, yani unathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu shay'in halikun illa wajhahu. Tunachofanya tunathibitisha, lakini tunathibitisha bila nini?
Mfanano. Wajhahu ni nini? Ni wajihi? Unakuta wajha maana yake ni radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa sababu ndio haiwezi kufanana. Ukisema anao uso maana yake shafanana, umethibitisha kwa kumfananisha. Inakuwaje tauhidi? Na wao hawa wahuni wa kiwahabi hawa, si ndio wanasema Mwenyezi Mungu ana mikono, ana miguu, ana uso, ana macho, ana nini? Kwa sababu tu tunathibitisha yale aliyojithibitishia mwenyewe. Kama sisi ambao tulivyothibitisha sifa ya wanaharamu namna alivyojithibitishia mtoto wa Bachu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Sasa ukisema tunathibitisha ile namna alivyojithibitishia mwenyewe, haya kwa maana yake ukisema kullu shay'in halikun illa wajhahu, vitu vyote vitaangamia. Kwa hiyo Mungu atabaki uso tu. Vitu vyote vitaangamia ila uso. Sasa hapo ni sawa, si ukafiri huo? Ndio tunasema matauhidi ya namna hii aya ni ushirikina. Yaani msije msipate tabu ile anawaambia watu watazofu washirikina wale. Washirikina namba moja ni mawahabi. Ndio washirikina namba hii, namba moja. Kwanza wapo katika tenda la kumtumikia Myahudi, sio Uislamu. Wala muattala an sifat, lakin kadhalika wala muattalati an sifat, sawa. Lakin kadhalika na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuna sifa miongoni mwa sifa zinazomuattil, zinazomshinda. Kashindwa na sifa hii au kabadilika, jana alikuwa mzee kidogo, leo mzee sana. Mungu au hivyo. Wala Mungu achoki kama anavyosema Uthaymeen kwamba Mungu anachoka. Sheikh, Mungu anachoka, watu wanasema anafanya kazi anachoka, akichoka anatulia, anapumzika, alafu akipumzika analala chali, mguu juu, anaweka mguu juu ya mguu mwingine. Mungu huyo wa Kiwahabi, sio wa kwetu. Hatari sana Sheikh. Yaani haya maakida ya Kiwahabi ukiyasikiliza haya, afadhali hata Ukristo. Hatari sana. Thalithuha, maana ya tatu miongoni mwa maana za tauhidi, sio mgawanyo. Maana ya tatu miongoni mwa maana za tauhid istilahiyun, inakuja kiistilahi. Nini bimaana? Kwa maana ya nini? Alilmu, bimaana alilmi almudawwanin, kwa maana ya ilmu iliyoandaliwa. Ukisema at-tauhidu kiistilahi ni ilmu maalum kabisa iliyoandaliwa. Tunaelewana vizuri eh? Ni ilmu maalum iliyofanyaje? Aya. Tena ai tatbiqul qawaidi, maana yake kwa kuandaliwa kanuni zake. Tunaelewana vizuri eh? Al-amma liilmi tauhid, kanuni zote zilizoenea katika ilmu ya nini? Ya tauhid. Au maana yake huwa ilmu yabhathu fihi an dhati llah, maana yake ni ilmu ambayo inayotafiti kwa ilmu hiyo dhati ya Mwenyezi Mungu wa sifatihi, na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhati rusulihi, na dhati ya mitume wake, wa an ahwali almumkinati wasumiyat, na katika hali ambazo zinazowezekana kwa Mwenyezi Mungu na zile ambazo zinazosikika kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walaisa almaqsudu an dhati llahi. Hapa bwana mkubwa huyu alijua kabisa, Aljuwaini alifahamu kabisa ya kwamba kuna watu wanaweza wakaja wakachomeka uyahudi wao katika maneno, akaweka taaliki mwenyewe akasema, walaisa almaqsudu an dhati llah, hakuna kinachokusudiwa katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, maarifata haqiqatiha, ni kumjua umbo lake Mungu mwenyewe, nafsi yake ikoje. Sio makusudio hayo. Tunaona sawa? Fa inna hadha mimma yataasaru anhu alhimam, kwa sababu hili ni katika jambo ambalo yatakasaru anhu alhimam, ambalo halina umuhimu wote, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumjua Mungu kwa staili hiyo, hayupo. Sawa? Fala ya'rifu llaha illa Allah, kwa sababu hakuna atakayejua udhati wa Mwenyezi Mungu ila Mungu. Sasa kuna Mungu gani hapa anaweza kumjua dhati ya Mungu? Kwa hiyo tunaelewana vizuri eh? Haya, wa innamal maqsudu, kilichokusudiwa maarifatu ma yajibu lahu, ni kujua kilichowajibu kwake subhanahu wa ta'ala, kwake Mwenyezi Mungu, min sifati ljalali, kutokana na sifa za Utukufu, walkamali, na ukamilifu, wa ma yajuzu min alaf'al, na yale yanayojuzu kwake katika matendo, wa ma yastahilu alaihi, na yale ambayo hayawezekani kwake. Tunakwenda vizuri? Kwa mfano, Mungu hazai, ni kitu ambacho hakiwezekani kwake. Mungu halali ni kitu ambacho ni mustahil. Ukisema Mungu analala inakuwaje? Kulala maana yake ni nini? Ghayabul faham, ni kuondoka kwa fahamu. Kwa sababu kanuni ya mwanadamu anapolala, yani unapojisikia kaji uchovu fulani, alafu ukaenda mahala ili uweze kujipumzisha, mwili unachofanya unatuma mawimbi ya aina tano, we mzee, yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu na yanakwenda dika ndani zaidi. Tunaelewana vizuri? Kuna mawimbi yanaitwa alifan, mawimbi ya umeme hayo. Kuna mawimbi yanaitwa bitan, kuna mawimbi yanaitwa thitan, kuna mawimbi yanaitwa diltan na kuna mawimbi yanaitwa gama. Haya mawimbi huwa yanakwenda kwa kupishana pishana, yanakwenda katika ubongo wa mwanadamu. Sasa yakienda dika zaidi ndani sana ya ubongo wa huyu mwanadamu, ndio pale unasikia kamwili kama kanakuacha hivi, kausingizi kanakuja, unalala. Inakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa Mungu mustahil alaihi, haiwezekani, haitakiwi kabisa Mungu kuwa na sifa hiyo, maanake atakuwa na upungufu huyo Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo. Mungu hachoki, kwa sababu swala la kuchoka ni kupungua baadhi ya vitu katika mwili wa mwanadamu, zikiwa baadhi ya vitamins zinakufanya wewe upungue. Sasa mwili unataka urelax ili hazina ya sehemu zilizopungua iweze kutoa, mwili sasa urejee katika hali yake ya kawaida. Ndivyo jinsi ilivyo. Ndio maana ukijisikia kuchoka wewe unaenda mahala, unakaa pale unajinyosha kidogo, kausingiza na kupitia, baada ya kukiamka unajisikia una nishati mpya. Si ndio inakuwa hivyo? Kwa sababu Mungu halali, sawa, wala hachoki. Sasa mawahabi hawa na haramu hawa wanasema Mungu anachoka. Hatari sana hawa magenge ya Kiyahudi haya. Haya tena, wamastahilu alaihi min kulli ma yaliqu bihi, katika kila kile ambacho kinachoambatana naye. Walbahthu ani sifat, na ni ilmu ambayo inatafiti sifa, min haithu ithbatiha, kwa kuzithibitisha hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bil adillati lyaqiniya, kwa dalili madhubuti, sio vya kuungaunga. Allahu wanasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Unaona hapa kuna tauhidu rububia, vitu vya kuungaunga. Tauhidi haiwi hivyo hata siku moja, vya kuungaunga, kiungweungwe hiki kiungwe pale kiungwe pale. Tauhidi haiwi hivyo. Tauhidi inataka kitu kije kimenyooka, alyaqiniya, dhahiri kabisa inaonekana bila kuanza kuunga. Eti wamegundua wanawavyoni kwa kuitafiti na kuifanyia kazi Qur'an. Sasa haya si ndio tunayosema sisi katika Maulidi? Kama hilo kwenu limethibiti, linaonekana kwamba wanavyoni wamestadili hilo kwa kupitia Qur'an, na Maulidi si ndio hivyo hivyo? Kwa nini kwenye Maulidi ukatae, huku kwenye uhuni wa tauhidi tatu ukubali? Ili ukubali huku, kubali na kule, kwa sababu njia ndio hizo za istinbat. Kwa kuwa kule unakataa na huku si salama vile vile. Hawa huni jinsi walivyo, wao wakilitaka jambo linafaa. Yaani mimi katika kitu ambacho nilichoshangaa shekhe, kiko hivi. Ukimuuliza mtu bid'a unaisemaje? Bid'a ni kile ambacho hakikuwepo, hakikufanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume hakufanya, masahaba hawakufanya, hiyo ni bid'atun dalala. Haya, unamuuliza sa mtu tauhidi tatu hizi, je, wapi mtume kafundisha? Qala alulama, wamesema ulama. Tulia kimya. Ulama tutakuja, tunaanza kwanza kwa mtume mwenyewe, kisha tukishatoka kwa mtume ndo tutakwenda kwa nani? Kwa maulama huko. Mtume wapi kafundisha? Kama hakuna mahala ambapo mtume alipofundisha, basi hiyo ni nini? Ni bid'a. Kama hakuna mahala mtume kagawa tauhidi tatu, basi hiyo ni nini? Ni bid'a. Kwa kuwa ni bid'a na nyinyi hamkubali kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya, maana yake na hii futeni, haimo. Wakitaka wao inakuwa imo.
Ila wakitaka wengine kwa njia hizo hizo walizopita wao haimo. Sio kama ni mpango mkakati wa Mayahudi huu. Alafu kuna haki hapa, ni haki ya namna hiyo. Sasa watu wana maajabu makubwa sana Sheikh. Hawa wana haramu hawa wana tatizo hilo. Mimi niseme tu maneno ya kimjini mjini nayajua vizuri sana, na wala mbwembwe mimi hazinitishi. Mbwembwe hii za wana haramu hivi. Mbwembwe za wanaharamu hata hazinitishi hizo. Hizo sifa za wanaharamu si zinajulikana? Yaani wewe ukiona mtu tu anatia dosari dosari mambo ya watu, anaparamia wakubwa, hajui mkubwa, hajui mdogo, hajui huyu nafasi yake nini, mwanaharamu hilo. Na kuna genge maalum kabisa limetengenezwa, limezalisha wanaharamu chungu mzima. Wengine walikuwa watoto wazuri tu kwa wazazi wao, baada ya kuingia katika kufundishwa wanaharamu, wamekuwa vinara katika wanaharamu. Wallahi inatisha sana, inatutia shida sana. Kwa hiyo kutafuta sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bil adillati al-yaqiniyya, kwa dalili za yaqini kabisa. Wa taksimiha ila nafsiyati wa salbiyya. Unaona? Na hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzigawanya. Hapa unaona migawanyiko. Hakuna hiyo. Taksimiha ila nafsiyya, manake zile sifa zinazomhusu nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa salbia, na zile ambazo hazimuhusu. Kuna sifa zinamhusu Mwenyezi Mungu na zipo sifa hazimuhusu kabisa Allah. Kwa mfano sifa ya kuzaa au kuzaliwa haimuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Sifa ya kutoa riziki inamuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia inawahusu watu. Si Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, warzuquhum, muwape riziki watu nyinyi, katika hali ambayo Mwenyezi Mungu kawapeni riziki. Kaja mtu hapo bana, mimi naomba na shida sijala, ukaingiza mkono mfukoni ukatoa shilingi 10,000 umempa riziki. Na ndio maana hata Mungu anakuandikia nini? Kwa sababu umempa nini? Sasa sababu ya kugawanya hizo tauhidi tatu kwa mtindo wa Kiwahabi, ukisema na mimi natoa riziki, tayari unaambiwa wewe umejipa sifa ya uungu. Kwa maana hiyo, kwa kuwa umejipa sifa ya uungu, maana yake wewe ni mshirikina. Ndio lengo ujue la hayo matauhidi ya ovyo ovyo hayo. Lakini lengo ingekuwa kufundishia tu au kuelekea kufanya uchambuzi tu, shida iko wapi sasa? Wala hakuna hata mtu ambaye angepambana na hawa wahuni hawa. Lakini wanapotaka kutumia hayo mataksimu tauhidi kuwapa watu makosa wasiokuwa nayo, hapo ndo tunasema hakuna vitu vya namna hiyo, hakuna kabisa, kwa sababu hayakuthibiti kwa Mwenyezi Mungu hayo, wala hayakuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawa si wana maneno wanasema, lau kana khairan la sabakuna ilayhi, kama ingekuwa ni kheri basi wangetutangulia masahaba. Si ndio maneno yao? Ukiwauliza katika sala maulidi watakwambia ingekuwa maulidi ni kheri wangetangulia kufanya masahaba. Aya hii migawanyo ya tauhidi ingekuwa ni kheri wangetangulia kufanya kina nani?
Masahaba.
Aya ukisema hiyo maulidi kwamba haikuwepo wakati wa Mtume, yale yanayofanyika yote pale katika maulidi si yalikuwepo wakati wa Mtume? Matayasara min alquran hayakuwepo.
Kuwepo.
Salatu ala nabii wakati wa Mtume haikuwepo.
Kuwepo.
Mauidha wakati wa Mtume hayakuwepo.
Kuwepo.
Dufu hazikuwepo. Kasida hazikuwepo. Na kutamaya watu haikuwepo.
Kuwepo.
Sasa watu wanasema hii ipo tena za kwetu, basi zina nguvu sana kuliko haya mataksimu tauhidi. Lakini mtu anakuambia ingekuwa ni kheri wangefanya sahaba. Haya na kwao ili matauhidi matatu ingekuwa ni kheri wangefanyaje?
Masahaba.
Wangefanya masahaba. Kwa kuwa masahaba hawakufanya, manake hawalijui kabisa hilo jambo, ni bid'a. Ndio maana ukimuuliza mtu, hebu niambie wapi mtume alifanya, wallahi haupati aya, haupati hadithi zaidi ya ujanja ujanja na uongo uongo, kwa sababu hawa wamefuzu katika chuo cha uongo. Ingekuwa kuna aya ya dhahiri hivi, kwa jinsi walivyokuwa wana haramu hawa, ingekuwa hatari kabisa. Au hadithi ya dhahiri kwa jinsi walivyo wana haramu hawa, ingekuwa hatari sana. Lakini upati, utasikia kala Barbahari, kala ibn fulani, kala ibn fulani. Sasa ibn fulani yeye ni nani? Ni mtume gani? Alafu mtu anapimisha mishipa ya shingo, muulize sasa nani taarifu ya bid'a. Bid'a ni nini?
Anakuambia ni kitu kilichofanywa min ghairi mithalin, bila ya mfano sabiq uliotangulia wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa sawa, kwa hiyo hii si tauhidi? Ndiyo. Mtu wa kwanza kutufunza hiyo tauhidi inatakiwa awe nani? Awe Mtume, si ndio aloteremshiwa Qur'ani? Alam bil Qur'ani, mjuzi zaidi wa Qur'ani huwa nabii sallallahu alaihi wasallam, ni Bwana Mtume Muhammad. Wapi sasa Mtume aliposema ya kwamba qul huwa Allahu ahad, maana yake hii Allahu uluhia, wallahu ahad, Allahu samad, hii as-samadu ni ar-rububia, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, asma'u wa sifati. Ni wapi Mtume ambaye yeye ndo mufasiri wa Qur'an ameyafasiri hayo, ameyasema hayo, kayagawanya hayo? Haupati. Utaambiwa amesoma mwanachuoni. Wakati huo sisi ukituuliza na sisi tukwambia amesema mwanachuoni, tunataka aya, tunataka hadithi. Alafu wanajiita katika manhaji sawa sawa. Manhaji sawa sawa huu ni tu hawa. Kwao tukio lile lile manhaji sawa sawa, kwetu tukio lile lile halikuthibiti. Amkeni bwana, hawa watu wanawatumikia Mayahudi na wameletwa watu kwa lengo la kuja kutengeneza farka na mizozo katika dini tukufu ya Kiislamu. Wanaharamu wakubwa hawa, ndio lengo kubwa, hakuna kitu kingine, kwa sababu isingekuwa hivyo hakuna tofauti baina ya mambo ambayo hayakufanywa na Bwana Mtume Muhammad, na ni mengi mno. Si mara nyingi watu tunasema mengi sana, wao wanafanya na hayakuwepo wakati wa Mtume, lakini kwao sawa. Wazushi wakubwa hawa. Lakini kila siku kuwaita watu wa tasawuf, watu wa maulidi, washirikina, makhurafi. Sasa alhamdulillah, bora sisi makhurafi kuliko wanaharamu. Hiyo sifa ya ukhurafi afadhali kuliko mwanaharamu. Khurafi kenge kabisa hawa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuwe makini sana na hili genge, kwa sababu hili genge lina hatari kubwa. Lina hatari kubwa, limepewa tenda maalum na kazi maalum kwa ajili ya kuja kupotosha Uislamu. Ndio maana pakaanzishwa hayo mambo. Abrahamu Shabir alikusanya kundi la watu wasiopungua 3,000 vijana wa Kiyahudi. Vijana hawa wa Kiyahudi wakachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, maana lengo la kuja kwa ajili ya kuja kuharibu Uislamu. Na alichowaambia Abrahamu Shabir, udkhulu fi manahijil muslimin, ingieni katika manhaji za Kiislamu, muhakikishe mnaosoma Uislamu nje ndani, na muhakikishe mnapotosha maana za aya, mnapotosha maana za hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Leo ukimwona mtu yote anakuja anakwambia kwamba qul huwallahu ahad, hapa arububia, tauhidu rububia, tauhidul ilahi, kwa mtindo huo nieleweke vizuri, na ninapotumia neno hili na maana najua kuna mwanaharamu atakuja hapa afu nitamning'iniza vizuri. Kwa mtindo huo ni kumtumikia Myahudi, kumtumikia Yahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, sawa. Kwa hiyo na kugawanya katika sifa ambazo zinaitwa nafsia, zinazomhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa salbia, na ambazo hazihusiki naye Allah subhanahu wa ta'ala, wa maanin, na maana za aina mbalimbali zinazomuhusu na zisizo muhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifat ma yataallaqu minha wa ma la yataallaq, na kuwe na maarifa ya kujua vinavyofungamana na yeye Allah na vile ambavyo havifungamani kabisa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya halisi ya tauhidi katika hali za namna hiyo, katika maswala ya kiistilahi, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ukiambiwa kuna mtu anaweza akaamini muumbaji, hebu tujiulize swali tu, anaweza akawa anaamini muumbaji lakini haamini kama anafaa kuabudiwa. Ukiuliza nini? Eti makafiri ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Allah. Hiyo ndio tauhidi rububia. Makafiri wanayo tauhidi al-uluhia, wanayo tauhidi al-uluhia. Ukishasema anayo tauhidi, anakuwaje kafiri sasa? Anayo tauhidi, anakuwaje kafiri? Sio kama ni uhuni huu. Haya, huyo nani kafiri mwenyewe akisema, ukimuuliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, akisema Allah, kwa akili yako inakutuma kwamba anakusudia Allah huyo unayemjua wewe? Allah anakusudia Mungu wake yeye anayemwabudia, ndio anakusudia hivyo.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mbele anawaambia, kwa nini sasa nyinyi mkiwa katika hali ya namna hiyo, kwa nini hamzinduki? Sasa wanazinduka nini? Na wamejibu sawa sawa kwamba nani aliumba mbingu na ardhi? Ni Allah wa kweli. Haya, kuna haja gani ya kuendelea kwamba kwa nini hamzinduki? Akishasema ni nani aliumba mbingu na ardhi? Ni Allah wa kweli. Haya, bado wanasema kwamba hana tauhidi. Uhuni. Uhuni kabisa. Haya, man rabbu samawati wal ard, nani ambaye aliumba mbingu na ardhi? Watasema ni Allah. Aisee, watu wana matatizo sana. Sisi tunasema kalimatu tauhidi ni lile alofundisha Bwana Mtume Muhammad, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Bas, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka washuhudilie. Wataposema tu maneno hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wakishasema hivyo, asima minni dimaahum, Mtume anasema damu zao zinahifadhika, hataki kuuawa huyo, hataki kufanyiwa maudhi ya aina yoyote, wala kuitwa majina mabaya mabaya. Anakuja mtu anasema kuna rububia, kuna uluhia, kuna asma wa sifat. Kwa hiyo mtu akitaka kuslimu inatakiwa aseme nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa rabba wa ashhadu an la ilaha illa sahibul asma'i was sifat. Si ndio hivyo? Haya, akiulizwa mtu kaburi, man rabbuka, anasemaje? Allahu rabbi. Sasa watu wahuni hawa sijawahi kuona. Hatukatai kama mtu atafanya taksimi zake kwa lengo la kufanya uchambuzi tu, labda kuna maelekezo anataka kuwaelekeza watu katika baadhi ya majambo mazuri, hamna shida. Lakini kufanya kwamba kila tauhidi inajitegemea, lazima mtu awe nazo zote tatu ndio awe amemkamilisha Mungu sehemu moja, uhuni huo, tena Ukristo kabisa, Ukristo. Kwa inshallah, la mwisho kabisa mimi niseme ndugu zangu, sisi tunaambiwa waganga waganga hawa, alafu uganga kwanza ni sunna. Uganga, kufanya uganga ni sunna na ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa ukiliona jitu linapiga vita uganga, jua kabisa hilo jitu halimfati Mtume, hilo linafuata Mayahudi, kwa sababu ndio wale walipatenda ili watu waachane na taratibu za Kiislamu wafate taratibu za Kiyahudi. Si Mtume anasema tadawau ibadallah, ni amri sio amri hiyo? Tibianeni fa inna Allaha lam yad'i daa illa wada'a lahu, sio wadaa lahu qira'at alqur'ani, ameweka Qur'ani, kwamba kusomeana Qur'ani, wadaa lahu dawa, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameweka dawa katika kila ugonjwa una dawa. Sasa sisi ambao tuna utafiti katika madawa ya aina mbalimbali tunamfuata Bwana Mtume Muhammad. Wewe unajiita mtu wa sunna, hata dawa hujui. Na Mtume kasema watu watibiane. Wewe ni nani sasa? Si muhuni tu mmoja, mwanaharamu mmoja tu. Yaani wewe ukimwona tu unasema waganga wale, jua kabisa anasema watu wa sunna wale, ndio maana yake. Waganga wale, jua anasema watu wa sunna wale ndio wanamfuata Mtume, kwa sababu Mtume kataka watu watibiane. Wala usipate tabu. Waganga wale weka chini, ahlu sunnati wal jamaa, kumbe watu wa sunna hamna shida. Sasa inshallah mimi narudia tena kusema huyu muhuni huyu mwanaharamu huyu mtoto wa Bachu huyu, kwa sababu sifa zote zinamfaa kuwa mwanaharamu, sifa za wanaharamu zote anazo, kwa hiyo zimethibiti kwake. Kwa hali hiyo sasa mimi niseme alivyosema Kanita, mimi muongo mkubwa huu, na uongo ni faradhi katika genge la Kiwahabi, ni faradhi kabisa, sio sunna, ni faradhi, ni lazima mtu awe muongo. Sasa mimi namuita, namwambia muda wowote, wakati wowote aje hapa Mbagala Kizuiani, njia ya jeshini, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi iwe jioni, na wala asisubirie kunipigia simu wala kunitumia meseji, aje tu ghafla tu, kwa sababu hii mada mimi sio ya kujiandaa. Najua atachokuja nacho ndio ataumia hapo hapo. Anasoma haelewi anachokisoma, anatoa tafsiri hajui muktadha ya yale yaliyoandikwa pale ni nini. Sasa huyu mtu una haja ya kuchukua vitabu vya nini? Vya kwake wenyewe vinatosha. Mfano hiyo hicho alichokuja nacho hapo, yaani ukikitazama kile kitabu kafa.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayofanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.